Shukran za dhati mpenzi mtazamaji kwa kuungana nasi kwa taarifa tulizokuandalia. Tukiangazia taarifa ya tanzia ni kuwa mwanaume mwenye umri wa miaka 36 ameaga dunia papo hapo baada ya kupigwa na radi kufuatia mvua kubwa ilionyesha katika eneo la Budalangi, kaunti ya Busia. Kulingana na nduguye marehemu Christopher Opio, mwenda zake ambaye ni mhudumu wa bodaboda alikumbana na mauti alipokuwa akisukuma pikipiki iliyokuwa imeharibika akirejea nyumbani jana jioni kabla ya kupigwa na radi hiyo. Mwakilishi wa wadi hiyo Felix Omanyi amesema kuwa kunavyo vifaa vilivyogharimu mamilioni ya fedha vilivyoweka ili kuzuia radi katika maeneo hayo, na anashangaa ni kwa nini havifanyi kazi kama ilivyotarajiwa. Mwili wa marehemu kwa sasa unahifadhiwa katika hospitali ya Port Victoria.
Huyu ambaye amefariki ni ndugu yangu. So nimepigiwa simu jana ya kwamba amepigwa na radi along the dike akitoka Nanzomi kuelekea karibu na Catholic Church ya Magombe. So tunaelezwa ya kwamba kuna wanafunzi ambao wa Nanzomi Primary walikuwa wanatokea nyuma yake na kuna mwenzake ambaye alikuwa amekimbia kidogo kwenda kujificha mahali ili asinyeshewe na mvua. So wale watoto vile radi ilipiga, ndio wale watoto waliona vile ilimpiga akaanguka chini, ndiye akaenda kuita yule ambaye alikuwa naye kwamba yule ambaye umekuwa na yeye ndio yule amepigwa pale chini amekufa.
Na mtazamaji, tunaposikia kila kukicha kuhusu matumizi holela ya fedha za kaunti, kaunti mbalimbali zinapigwa darubini. Tofauti na makusudio ya fedha kutumika katika maendeleo ya kaunti za humu nchini, nyingi za fedha hizo zinaonekana kutumika visivyo. Ibrahim Karanja alienda katika kaunti ya Laikipia mapema leo na kuzungumza na gavana wa kaunti hiyo Ndiritu Muriithi kuhusu hali ilivyo Laikipia.
Zile kidogo ambao wanapata kutoka kwa serikali kuu na ile ambao wanaweza kukusanya hapa kutokana na ushuru, yaonekana kuwa asilimia kubwa zaidi yaelekea katika mishahara na ile kwa kimombo tunasema recurrent expenditures, mambo ambayo tayari yalikuwa yamefanywa lakini bajeti inarejelewa hapo. Kwa hiyo katika kaunti ya Laikipia, gavana wa kaunti hii Ndiritu Muriithi alikuwa akizungumza tu na raia katika siku tatu zilizopita ili kuweza kujua ni vipi ambavyo mwanzo wanaweza kuongeza ushuru ambao unapatikana katika kaunti hii na pili ambavyo watapunguza mishahara ambayo inatumika katika bajeti. Kwa hiyo ni naye gavana huyu hapa katika KTN. Asante sana gavana kwa kujiunga nasi. Umezungumza na raia kwa siku tatu zilizopita. Kwa hiyo pengine nieleze ni jambo lipi ambalo limejitokeza kutokana na mazungumzo hayo?
Mambo mawili matatu yamejitokeza. Mwanzo ni kwamba wananchi wa Laikipia wana nia na upendo wa kulipa kodi ambazo zinahitajika walipe kodi. La pili ni kwamba wangependa sana kwamba mishahara isiwe ya meza hela zote ambazo wanalipia kodi. Wangependa kwamba upande wa maendeleo pia upate na upate kiasi sawasawa na pia ambayo inalingana na sheria, kwa sababu sheria ya Kenya Public Finance Management Act yasema hivi: mishahara isizidi asilimia 35 ya bajeti. Kwa hivyo na pia development budget isiwe chini ya asilimia 30 ya mapato au ya bajeti ya county. Kwa hivyo wananchi wanapendekeza kwamba tuhakikishe tunatii sheria na tuhakikishe kwamba tunaweza kuweka hela nyingi upande wa maendeleo ili maendeleo yaweze kwenda kwa muda kasi.
Pengine nini haswa ambacho kinachangia kwamba asilimia kubwa ya bajeti inaelekea katika mishahara? Changamoto iko wapi?
Changamoto ni hivi, mwanzo county governments zilirithi municipal na town councils na pia vile vile county council za zamani, na wale wafanyikazi wote waliokuwa kwa shirika hizo wakaingia kwa county. Pia tukarithi devolved functions kutoka kwa national government. Kwa hivyo wafanyikazi wote wakaingia kwa sekta ama kwa serikali za ugatuzi. Sasa utakuta kwamba kuna nafasi za kazi ambazo zilifaa ama zilikuwa za manufaa wakati wa zamani. Kwa mfano nikueleze, zamani ukiandika barua, uliandika barua ukitumia carbon copy na ulichapa kwa typewriter, na yule mwenye alifanya kazi hiyo aliitwa copy typist. Siku hizi hakuna mtu yeyote hutumia typewriter kuandika barua ama ripoti za kiserikali, lakini utakuta kwa establishment ya serikali bado kuna nafasi ya kazi yaitwa copy typist. Ukiangalia pia kwa mfano zamani, hata si zamani vile, tuseme miaka 10 iliyopita, katika ofisi zote ulikuwa unakuta kuna switchboard ambayo unapiga simu, yule anapokea anasema halo, amtaka nani, alafu kisha kupeleka kwa extension. Siku hizi hamna, manake kila mtu ako na mobile phone, kila mtu ako na email. Siku hizi ile kazi ya telephone operator imepungua, lakini ukiangalia katika establishment ya serikali nyingi utakuta bado kuna ile kazi ambayo yaitwa copy typist. Unaona, kwa hivyo inafaa rationalization. Pia kuna desturi zingine ambazo zimeleta utata. Kwa mfano, katika sekta ya afya, madaktari kawaida lazima warudi na mashule kuongezea ujuzi wa matibabu. Wanaenda kufanya masters ama kufanya specialization, na ni sawa na ni vizuri. Walakini wakienda shule, wanaenda shule kwa miaka 3, miaka 4, na bado wako katika payroll. Kwa hivyo, kwa mfano, mimi niko na madaktari 40. Yes, doctors and clinical officers ambao wamerudi mashule kupata mafunzo ya kuongeza ujuzi wao, lakini bado wako na walipa full salary, na pia imenibidi niajiri wengine hapa kwa sababu wale walirudi Nairobi kwenda kusoma, na lazima nipate wengine wa kupeana.
Pengine gavana, hauoni kama pengine kuwatoa wale ambao wameelekea pale kuendeleza masomo, hauoni kama pengine itapata upinzani kutoka pengine kwa hawa ambao wanafanya kazi kwamba tulielekea tu kuongeza masomo ili kurejea kuimarisha huduma hapa?
Mimi ningewasihi wazilete utata na kueleza vilivyo. Na kueleza vilivyo. Uliniuliza ni kitu gani imechangia, na kueleza mambo yale yamechangia. Kwa mfano, utaona kuna daktari amerudi shule, ameenda shule kwa miaka 4 na mlipa mshahara wa shilingi 300,000, 350,000, ambaye ni mshahara wa hali ya juu sana, na yuko Nairobi akisoma miaka 3 ama miaka 4, na lazima niajiri mwingine hapa aendeshe nini? Ndio hiyo ndio imechangia. Yeah. Kwa hivyo haya mambo ndio inafaa to rationalize, otherwise haitawezekana tuweze kupunguza mzigo wa mishahara.
Swala la mwisho ni swala la ushuru na wakazi pia na wafanyabiashara hapa. Kuna baadhi yao ambao pengine kwa njia moja ama nyingine hawapati ama wamekwepa kulipa ushuru. Pengine kwa mikutano ambao umekuwa nayo na wakazi, kuna hiyo hiari kwamba wapo tayari sasa kulipa ushuru ili waweze kuimarisha kaunti yao pengine kimiundo misingi?
Wako tayari kabisa, na ndio sababu mimi pia nimewarahisisha jinsi ya kulipia ushuru kutumia simu ya rununu, kubonyesha *861# inaingia kwa Laikipia Pay, na wewe utaweza kulipia leseni yako ama hata parking fee ukiwa kwa jijini kwa utaratibu na tena kwa urahisi. Kwa hivyo wanania na wana upendo, nami sina budi lazima niwarahisishie jinsi ya kulipia yule ushuru.
Kwa hiyo pia wakilipa ushuru kama gavana waweza kuhakikisha kwamba pesa mingi, idadi kubwa itaelekea katika maendeleo.
Hiyo ndio hakikisho yangu, na ndio sababu tayari tumeanza jinsi na mipangilio ya kupunguza upande wa recurrent na salaries, kuongezea upande wa development. Na ukiangalia katika fiscal strategy paper yetu ya mwaka huu tunaeleza vile kwa kindani.
Asante.
Asante sana, shukran.
Asante. Naam, ni gavana wa kaunti ya Laikipia Mheshimiwa Nderitu Muriithi akiguzilia swala la bajeti na asilimia kubwa ambayo imekuwa ikielekea katika mishahara, pia akizungumzia pia kuhusu swala la ushuru kutoka kwa wakazi. Ametaja tu baadhi ya mbinu ambayo kaunti ya Laikipia itakuwa ikitumia kuhakikisha kwamba ama fedha ambayo inachukuliwa kutokana na ushuru inaweza kuongeza ama kuelekea katika maendeleo na kuhakikisha kwamba kaunti pia zimeweza kuibuka ama kutokana kuepuka tu hili swala la kuhakikisha kwamba pesa nyingi zinaelekea katika mishahara. Kwa hiyo kutoka kaunti ya Laikipia narejesha kwako studio.
Shukran Ibrahim Karanja. Naibu Rais William Ruto adhuhuri ya leo huko Nakuru alijumuika na familia za Wakenya waliopoteza uhai kwenye ajali ya ndege nchini Ethiopia. Ndugu jamaa na marafiki walikusanyika kanisani kwa ibada ya wafu.
Sorry for what happened and we've come here to stand with you. Mama mwenyekiti wa kanisa hii wameniambia ya kwamba mtakuwa na mchango kesho, na nimekubaliana na Ngunjiri nitamtuma akuje asaidiane na nyinyi katika hiyo mambo ya kesho. Mimi naona nyinyi ni watu wa bidii, na watu wa bidii, mimi niko na tamaa sana na watu wenye wako na bidii. Wale watu wako na bidii ni hawa, ni jeshi yangu. Lakini ile watu ya fitina tuna story mingi na hadithi na hekaya ya Abunuwasi, hawa mimi sielewani na wao. Lakini watu wa kufanya kazi, that is my team. Na mimi nasikia mko hiyo team ya kufanya kazi. Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo. Poleni tena, na Mungu awafariji familia ya ndugu yetu, na Mungu awabariki nyinyi wote. Asanteni. God bless.
Na mtazamaji, kumbuke kuwa ni Wakenya 32 ambao ni miongoni mwa wale 157 ambao waliweza kufariki katika ajali hiyo ya ndege. Kaunti ya Nakuru ikiathirika zaidi kwani iliweza kupoteza watu 7, lakini watano ni miongoni mwa familia hiyo. Mwenyezi Mungu aiweke roho yao mahali pema. Katika ngazi ya elimu, wanafunzi waliofuzu kujiunga na vyuo vya juu wakati mwingine hunaswa kwa mawazo au matukio yasiyo ya maadili mema. Sasa mradi unaojiita Shule Yetu Initiative unashirikisha wanafunzi kama hao katika kuwasaidia walimu shuleni. Wanafunzi hao waandamana na walimu pamoja na wanafunzi kwenye shule walizosomea huku wakipeana mkono wa msaada katika idara mbalimbali za masomo. Ray Polo anasimulia.
Aghalabu idadi ya wanafunzi wa shule za msingi huwa kubwa, aidha kuwadhibiti wakati wa michezo huwa ngoma kwa baadhi ya walimu ambao pia hushughulikia masomo mbalimbali. Hapa ndipo wanafunzi hao wanaojitolea huwa wa maana sana, kwani huwapa walimu msaada wa ziada.
Out of 40 lessons in a week, I'm handling 36. That tells you I have got only 4 lessons that I'm free. Remembering I have got a lot of administration work to handle with or to deal with. So the workload is too much, it's enormous. I'm also a class teacher. So their coming in has really helped me a lot.
Katika mradi huo maarufu Shule Yetu Volunteers Initiative, wanafunzi wanaosubiri kujiunga na vyuo vikuu hutayarishwa kwa mafunzo maalum, kisha hutumwa kwa shule zao za awali za msingi.
They are able to make charts for the teachers to assist them in the classroom. When they are going out for PE, they play with those children. And you know they are young and so energetic. So even the children are so excited to play with them.
Wengi wao kama Wetki Mwangi hurejea kwa makini huku wakitambua thamana ya msaada wao.
I remembered myself back in primary school where I was a weak student in studies, and a volunteer who had private tuition helped me in my studies, and that's where I am today.
Hivyo wanajituma kwa kazi ndani na nje ya darasa.
Here we're in the library where for now we are making charts for the learners and making, like we have a fishing box which we use to put new words where learners can just pick any and then show it to the class and then read it aloud.
Since they are so good at ICT, Making mark lists, you use spreadsheet. So they are able to do it. And they make our work so easy, especially I as an administrator, like when I'm dealing with discipline, they are helping me to make the mark list.
Vilevile matokeo ya msaada wao huwainua wengi kimasomo.
They have been honest and good teachers, and if we have not understand math, we go to their office and they assist us.
They have taught us not to worry about mathematics because it is the simplest subject of all.
They've taught us on how to draw or even how to search for documents and make your own files.
Walimu pia hujivunia nafuu wanaoleta hawa wanafunzi wa kujitolea.
They have also helped me in taking some injured children to hospital, to the dispensary.
Hata kabla ya kujiunga na vyuo vikuu, wanafunzi hawa wa kujitolea tayari wananakili nafasi yao katika ramani ya kujenga jamii. Ray Polo, KTN News.
Naam, kamati ya Seneti ya Uhasibu imeitembelea kaunti ya Samburu ili kutathmini matumizi ya fedha. Baadhi ya hoja zilizojitokeza hapo jana katika shughuli hiyo ni matumizi duni ya fedha za umma. Mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni seneta wa Homa Bay Moses Otieno Kajwang' alisema kuwa kamati yake inapanga kuwa na vikao na kaunti, lengo kuu likiwa ni kujua kiini cha matatizo hayo. Lengo la kamati hiyo lilikuwa ni kutaka kujua jinsi shilingi bilioni 28 zilivyotumiwa na serikali ya Moses Lenolkulal.
We hope that I know you have appeared before us in Nairobi, so we are all familiar.
If today you're asked even to follow on some files on
And it's a question that we have also been grasping.
and being
But Vice Chair, I want any other view from members? Do we still have some time?
Maybe the auditor to come wherever time they want, if that's what.
Know that there are issues actually Samburu County has.
Please.
Chairman, sorry, information. There is also a county assemblies power sub.
We want to find out, out of the 28 billion shillings that Samburu has received since the advent of devolution, which are the projects that the county has undertaken, which are transformational, which have changed the lives of the people. We also want to look at some of the issues that have been raised by the Auditor General, issues around financial prudence.
To me, I think the government, and especially the Senate, that is charged with the responsibility of protecting devolution, have to do some work, especially with the revenue allocation and defending assemblies, especially on the budget issues.
Na mtazamaji, tuvuke sasa katika taarifa za kimataifa. Ni kwa Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amewaambia wabunge kwamba yuko tayari kuondoka madarakani mapema kuliko ilivyopangwa awali ili wapitishe mpango wake wa Uingereza kujiondoa kwenye muungano wa nchi za Ulaya.
Wabunge wa chama chake cha Conservative kwamba nia yake ya kufanya lililo jema kwa taifa. Matamshi yake ni ya kwanza kutoa ishara kwamba amejitayarisha kuondoka madarakani ili kupata kura za kutosha kupitisha mswada wa Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya ambao amejiandalia na umoja huo, lakini umekataliwa mara mbili na idadi kubwa ya wabunge. Wakati huo huo, wabunge wa Uingereza wameyapinga mapendekezo yote manane ambayo yangetumika badala ya mpango wa Waziri Mkuu Theresa May juu ya Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya. Kati ya mapendekezo yaliyopigiwa kura ni kuondoka Umoja wa Ulaya bila ya makubaliano, kusalia katika soko huru na muungano wa forodha, kuitishwa kwa kura ya maoni kuhusu mpango wowote ule wa kuondoka Umoja wa Ulaya na kufutilia mbali Brexit iwapo hakuna mpango madhubuti utapatikana. Wabunge kadhaa waliunga mkono mpango wa kusalia katika muungano wa soko huru na forodha badala ya Brexit, lakini ulishindwa kupita kwa kura 8.
Kwenye taarifa ifuatayo kutoka Sauti ya Amerika ni kuwa uvumbuzi upo sasa utakaowezesha wanandoa kupata mtoto kwa njia ya teknolojia endapo wamekosa uwezo wa kupata mtoto kupitia njia ya kawaida ya ndoa.
Humanitarian category tena.
Edita Hadasa aliolewa miaka 12 iliyopita na kama wanandoa wengine alikuwa na matumaini ya kupata mtoto, lakini miaka ilivyosonga kushika mimba kwa njia ya kawaida ikawa matatizo, huku akiendelea kupata msukumo kutoka kwa jamii.
Shida ukuwa ni extended family, society. Unyanyapaa unatoka hapo, siwezi hata ongelelea. Kuna wakati mmoja a relative kutoka side ya mama wangu alimpigia simu nikiwa hapo na yeye, akamwambia mbona unachelewa na huyo msichana hasaidii, njoo nikupatie mke mwingine. Mpaka akamweleza, unajua nitakuletea hata hapo kwako.
Ni kufuatia masaibu hayo ndipo aliamua kufungua ukurasa katika mtandao wa Facebook The Waiting Wombs kuwafariji wanawake wenye matatizo ya kupata watoto.
Na nakumbuka nilianzisha hii trust on International Women's Day 8 March 2016, na nilivyoandika, nilienda kwenye Facebook nikaandika shida langu na nikasema ukiwa na tatizo kama hili langu, njoo tusaidiane, njoo tutembee pamoja. Na by jioni tulikuwa watu 100. Kwa sasa tumepita 10,000.
Kupitia kundi hili, Sheila Waki, mwanamke ambaye amekuwa kwa ndoa kwa miaka 9 bila kujaliwa mtoto, alikutana na Edita. Hata hivyo, Sheila alianza kukumbatia mfumo wa kisasa wa sayansi kujaribu kupata ujauzito.
Tulikuwa tumepanga kwenda IVF, tulikuwa tayari, familia ilikuwa tayari kutusaidia na hela, kwa sababu gharama ni kubwa kabisa, kubwa, nusu milioni round moja, na hiyo round moja si ati uhakika utapata mtoto.
Hata hivyo, kulingana na Daktari Lucy Mashira, mbinu mpya ya kisayansi inayohusisha mbegu za kike na kiume kutungishwa nje ya mfuko wa uzazi wa mama na kisha kiini tete kuwekwa kwenye tumbo la mama maarufu IVF bado haijakubalika, ambapo mila na desturi zimekita mizizi na mbinu hiyo kutajwa kuwa ya kimagharibi.
Kuna wale watu tofauti hawajakubali, wengine wamekubali, lakini kwa wengi wamekubali.
Mbali na hayo, mbinu hii mpya ni ghali mno na ni hospitali chache inayotumia huduma hizi.
Gharama yake ni kutoka 400,000 mpaka 500,000. Kuna wale inazidi zaidi, inafika mpaka 700,000, lakini kwa kawaida inakuwa ni hapo katikati ya 400,000 na 500,000.
Wabunge nchini Kenya wamejaribu kupitisha mswada utakaopunguza gharama ya kutumia mbinu ya IVF kwa wanandoa ambao hawana watoto. Yote 10 walio na mtazamo tofauti kama vile Riziki Ahmed, mtaalamu wa masuala ya ndoa, anasema kuwa na watoto au kukosa haiamui ubora wa ndoa.
Msingi ni pale wakioana na wanapokuja kwenye ushauri, huwa tunawauliza, wewe ndoa inamaanisha nini kwako? Kwa nini wataka kumuoa huyu? Kwa nini wataka kuwa na huyu? Je, asipopata mtoto kutakuwa vipi? Kwa hivyo kama ni watu walipitia ushauri pale mbeleni, watakuwa wanajua kuwa kuna uwezekano tusipate mtoto, lakini wanajua kwa nini wako pamoja.
Naam, basi mtazamaji, kufikia hapo hiyo taarifa ya Sauti ya Amerika ndio inatukamilishia taarifa za Mbiu ya KTN. Lakini usibanduke, kwani hapo mwendo wa saa 11 itakuwa ni kipindi kizima cha Zilizala Viwanjani. Mshambulizi wa Argentina Gonzalo Higuain ameweza kustaafu rasmi soka ya kitaifa, na vilevile Ali Hassan Kauleni, Jeff Mogire, kikosi kizima cha Zilizala Viwanjani hii leo kitakuwa kinaangazia ukosefu wa nyuga za kitaifa nchini. Mie ni Frida Mwaka na kutakia wikendi njema. Kwa heri.